Harmonize ameweza kuwakiwa na mafans mbalimbali kupitia akaunti ya IG ya DiamondPlatnumz, na haya yote ambayo yamesababisha Harmonize ameweza kuwakiwa na mafans kupitia akaunti ya IG ya DiamondPlatnumz ni baada ya DiamondPlatnumz kuweza kureposti posta ya Innoss'B, and we know kabisa ya kwamba kwa upande bwana wa Afrika Mashariki wasanii wa upande wetu hawajafanikiwa kabisa kuingia kwenye tuzo za BET Awards. Unaona, Best International Act nominee amechaguliwa Innoss'B, yupo pale na yeye ameweza kuhappen kwenye moja kati ya wasanii wengi ambao wamechaguliwa kwenye BET Awards, lakini Tanzania tunajua hatujapata msanii Afrika Mashariki kiujumla. Lakini hii haikuwa kesi kabisa. Tunafahamu DiamondPlatnumz juzi kati tu hapo ameweza kupata mashavu sana akitangazwa kwamba yeye ni msanii namba moja kufikisha viewers bilioni 1 kwenye YouTube channel yake katika nchi zinazopatikana katika jangwa la Sahara. Lakini yeye hapo DiamondPlatnumz kuachilia mbali kwamba ametangazwa ni mkubwa, ametangazwa kabisa kwamba anawakilisha Tanzania vizuri na anaiwakilisha Afrika katika nchi zinazopatikana kwenye jangwa la Sahara. We know Innoss'B ni moja kati ya msanii ambaye alimfanya DiamondPlatnumz hiyo tuzo ikamilike vizuri, kwa sababu kwenye zile nyimbo ambazo ziliorodhesha kwamba ni nyimbo zilizokuwa na viewers wengi sana, ngoma ambayo alifanya na Innoss'B Yope Remix ni moja kati ya ngoma ambayo inazidi kuongeza viewers kadri siku ambazo zinazidi kusogea. Watu wengi sana wamesema ya kwamba Innoss'B amepelekwa mjini na DiamondPlatnumz, unaona ndivyo ambavyo watu wamezungumza. Lakini kwa DiamondPlatnumz hiyo haikuwa kesi, nishakueleza yeye ameona is fresh tu, ila ameweza kuriposti posta ya Innoss'B kwamba tunatakiwa tu vote kwa ajili ya Innoss'B, tuhakikishe kabisa kwamba BET Awards inaangukia kwa Innoss'B kama the best international act nominee. Hivyo ndivyo ambavyo DiamondPlatnumz ameamua kufanya. Hii ni moja kati ya kitu ambacho kimesababisha mafans wafunguke mengi sana katika account ya IG katika comments baada ya DiamondPlatnumz kuweza kuposti posta na kuweza kuandika pia caption ambayo alidondoka nayo kinamna hii hapa na kusogezea. Tafadhali naomba nenda kwenye page ya Bet Intel kisha like na kucomment kwenye picha hii ya official Innoss'B ili kumwezesha official Innoss'B kushinda hii tuzo ya BET. Huyu ni ndugu yetu, hivyo ushindi wake ni ushindi wetu. Let's go world, akaweka kimoji. Please go to Bet Intel page then like na comment on official Innoss'B picture so that for him to win BET award. Let's go. Ndivyo ambavyo amezungumza DiamondPlatnumz. Like sasa zikaanguka za kutosha baada ya yeye kuposti hivyo. Comment pia vile vile zikaanguka za kutosha, watu wakisema kabisa asante Simba, of course wamefurahi, lakini pia official mwenyewe kama Innoss'B akusaulika katika watu ambao wamecomment kidomanoma na kumpa shout out DiamondPlatnumz na kumuona kwamba ana moyo wa kipekee na moyo wa kitofauti. Ndio maana basi watu wengi sana wakamwakia Harmonize hapa hivi na kuonekana kabisa ya kwamba yeye siku zote hizo hajawahi kurudisha fadhila kwa DiamondPlatnumz. Tunafahamu kabisa kwamba DiamondPlatnumz alivyoweza kufikisha wale viewer bilioni 1 kupitia YouTube channel yake na kuweza kufurahiwa na Afrika wengi, wasanii wengi walimpa hongera, wasanii wengi walifurahishwa kuona kabisa ya kwamba DiamondPlatnumz ameweza kutuwakilisha vizuri wasanii tunaopatikana Afrika kwa kuweza kuipeperusha bendera ya Tanzania kuwa ni mshindi wa kwanza kabisa kufikisha viewers bilioni 1 katika channel yake ya YouTube kwa nchi zinazopatikana katika jangwa la Sahara. Basi watu wengi walimsifia, tuliona kabisa, lakini Harmonize hakuweza hata kuriposti wala kurudisha fadhila. Lakini DiamondPlatnumz kuachilia mbali kwamba hajabahatika kuwekwa katika hizo tuzo za BET Award, lakini DiamondPlatnumz akaona kabisa kwamba sio kesi kuweza kumriposti Innoss'B, kuweka kabisa watu waendelee kuvote for him na aweze bana kuleta tuzo kwa upande wake, maana ni moja kati ya msanii ambaye amemfanya basi hata aendelee kuendelea kushikilia chati kwenye YouTube channel, kwa sababu ile video ya Yope bana ni moja kati ya video ambayo imemsababisha DiamondPlatnumz kupata viewers wengi, na kadri siku ambazo zinazidi kusogea basi viewers wanazidi kuongezeka as the day goes. Of course ni moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi ina trend kwenye mitandao ya kijamii, na nimekueleza kabisa kwamba mafansi wengi sana wamedondoka na comments zao wakiona kabisa ya kwamba Simba kama Simba tabaki kuwa Simba, na wakimshushia sasa madongo Harmonize kuzungumza kabisa ya kwamba ingekuwa sasa ni Harmonize hapo hata asingeweza kuriposti chochote, lakini Diamond Platnumz kwa moyo safi kabisa ameamua kuchukua hiyo posta, ameriposti kuashiria mbali kabisa ya kwamba hajafanikiwa kuwa kwenye hizo BET Awards, lakini yeye anataka watu waendelee kuvote kwa ajili ya Innoss'B, na hii ikionyesha kabisa ya kwamba pushback ambayo ameiweka Diamond Platnumz kuriposti tu, watu wengi sana wamedondoka na comments zao na wakasema kabisa kwamba wanaenda kufanya hivyo, wanaenda kuhakikisha kabisa kwamba wanafuata maelekezo ya Simba, na watu wengi sana wakazungumza na kudai kwamba Diamond Platnumz ni moja kati ya msanii ambaye atafanikiwa zaidi kwa sababu ana utu, ni moja kati ya msanii ambaye anafanya vitu vingi sana vya kitofauti, ikiwa ni tofauti kabisa na Harmonize. Tuliona mengi ambayo ameyafanya Diamond Platnumz kwa kuweza kuiwakilisha Tanzania yetu. Hatujaona kabisa kwamba watu eti wanaweza kumsifia ama Harmonize mwenyewe akaamua kumsifia. No, hajafanya hivyo, hajawahi msifia hata siku moja. Ni zile tu shout kwamba Diamond Platnumz alimtoa mtaani akaweza kumweka kwenye game, lakini hajawahi kuzungumza kuonyesha kabisa kwamba anafurahishwa na moja kati ya hatua ambazo anazipiga Diamond Platnumz. Na hii bado watu sasa hivi wanaishikilia sana. Alichokifanya tu hichi Diamond Platnumz ndio kimepelekea mpaka watu wengi sana wanazungumza mengi, watu wengi wamepata shauku za kuzungumza kwamba Diamond Platnumz hiki alichokifanya ni moja kati ya kitu ambacho watu wengi sana hawakukitegemea. Watu wengi sana wameona tofauti kati ya Diamond Platnumz na wasanii wengine ambao wana happen kwenye industry ya game, wakiona kwamba wenzao wametokea kwenye tuzo mbalimbali wanakuwa wana wivu na mambo mengine kama hayo, lakini Diamond Platnumz ameona sio kesi, kwa sababu alimweka mjini Innoss'B na Innoss'B mwenyewe ameweza kumfanya ashikilie chati kwa ile video kuendelea kutrend, kushikilia namba moja. Haikuwa kesi, basi watu wengi wakazidi kuzungumza hayo ambayo walikuwa wanazidi kuzungumza kwenye mitandao ya kijamii kwamba hichi alichokifanya Innoss'B ni kitu cha kitofauti sana, ni moja kati ya kitu ambacho hakikutarajiwa na watu wengi sana vile ambavyo yeye amefanya, na ni moja pia kati ya msanii ambaye kiukweli watu wengi wanawishi afanye mambo mengi sana ya kitofauti kwa moyo wake ambao ameuonyesha, kuweza tu kupakia hiyo posta ya Innoss'B na kuweza kuomba watu waendelee kuvote kwa ajili yake, aendelee kuiwakilisha dunia vizuri, na tuzo hiyo ya BET ambayo ataipata Innoss'B, basi Diamond Platnumz amesema kabisa kwamba itakuwa ni ushindi wetu kwa sababu huyo ni ndugu yetu. Amefanya kitu kitofauti, lakini mafans wakapata shauku, wakaamka kweli, wakawaka, wakasema kabisa ya kwamba ingekuwa ni Harmonize asingefanya kitu kama hichi kwa sababu tu hawaelewani, na wakati mziki ni mziki na ushindi wetu ni ushindi wa Tanzania wote. Ndivyo ambavyo yeye amezungumza, na ndio uhalisia wa watu wengi ambao pia wamezungumza kwenye comments mbalimbali wakisema kabisa ya kwamba alichokifanya Diamond Platnumz ni kitu kitofauti sana. Innoss'B mwenyewe pia naye aliweza kudondoka na comment yake akasema kabisa asante sana Simba, alafu akaweka kimoji cha kulia kwa sababu hakuamini, ni shauku, ni kitu ambacho hakutegemea kama Diamond Platnumz anaweza kuriposti posta yake na kuweza kumpa pushback kubwa sana, maana tunajua Diamond Platnumz anafuatiliwa na watu wengi kwa sababu alivyoweza kuposti tu hiyo posta haikutembea hata masaa wala dakika kadhaa akapata likes 13,872, ikionyesha kabisa ya kwamba watu wanamfuatilia na watu wanafanya kile ambacho amewasi kufanya, na wengine wamedondoka na comments zao, wengine wameweza ku reply kwamba wameshafanya hivyo, wameshaendelea kuvote kwa ajili ya Innoss'B. Hii ikimpa yeye mwenyewe Innoss'B shauku kuamini kabisa kwamba Diamond Platnumz mmoja kati ya msanii mkubwa ambaye hajabahatika kuingia kwenye hizo BET Award, lakini yeye ameamua kuriposti na kuendelea kumpa shout za kutosha pushback ili watu waendelee kumfuatilia, waendelee kuvote kwa ajili yake na wahakikishe kabisa ya kwamba ushindi atakaoupata Innoss'B basi ni wa kwetu wote. Ndivyo ambavyo wamezungumza. Nimekueleza mafans walidondoka na yao, walidondoka na comment zao, wakaendelea kumtupia maneno ambayo kiukweli hayastahili kabisa Harmonize, kuonyesha kabisa ya kwamba alichokifanya Simba angetakiwa Harmonize akifanye. Diamond Platnumz alivyofikisha bilioni 1 viewers katika YouTube channel yake, akapata shout kwa wasanii wengine wengi, lakini yeye Harmonize hakuweza kufunguka wala kuzungumza chochote kile kuhusiana na ushindi ambao aliuleta Diamond Platnumz katika nchi nyingi zinazopatikana katika jangwa la Sahara, lakini yeye akawa msanii wa kwanza kabisa kufikisha viewers bilioni 1 katika YouTube channel yake katika video mbalimbali ambazo aliweza kupakia. Lakini yope ni moja kati ya video ambayo ina viewers wengi sana kuliko video zingine zote ambazo zina Patikana katika YouTube channel ya Diamond Platnumz. Hii ni moja kati ya story ambayo kwa sasa hivi na trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Comment yako ni ya muhimu sana. Subscribe channel yetu ya YouTube, turn on notification. Mimi ni Tina wako kuonia na kisha pia ni siku. Bye bye.